Tukiachana na Shakahola, washukiwa watatu wamekamatwa eneo la Malava, kaunti ya Kakamega baada ya polisi kuwavamia kwa kumpora afisa wa idara ya upelelezi wa jinai DCI mwezi uliopita na sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kakamega.
Ni mkoani Magharibi ambapo washukiwa hao wanadaiwa kumvamia afisa huyo wa idara ya upelelezi wa jinai kwa kumkata na panga akiwa amefika nyumbani kwake kutoka kazini.
The DCI was coming from Nairobi together with two of his colleagues. And then when he was dropped at his residence, he was attacked from behind when he was offloading some luggages he had. From behind he was cut by panga.
Kwa mujibu wa afisa mkuu wa uchunguzi Stephen Chacha, mwathiriwa alipata majeraha mabaya na sasa amefikishwa hospitali ya Oasis jijini Kakamega ili kupokea matibabu.
But then after the incident, he shouted for help. His colleagues who were staying nearby came and took him to Oasis Hospital where he was treated. Later he was released and is recuperating well.
Chacha sasa amewataka wakazi eneo hilo kuripoti visa vyovyote vya uhalifu ili kusaidia polisi katika kufanya udadisi wao na kuhakikisha usalama kwa Wakenya uko imara.
Everybody is your brother's keeper. You look after me, I look after you. So if anybody has information of any kind that there are people who are committing crime, kindly let us know. There are so many ways you can reach the security machinery. You can use the Nyumba Kumi, the assistant chief, the chief, the DO, the DC, if you don't want to come direct to the police. You can even write anonymous letters to the DCI headquarters.
Wakenya uko imara. Innocent Ogaro, Look Up TV.